Rafiki yangu, chagua watu katika watu 100, katika watu 100 chagua watu wawili tu, watu hao ambao wanatembea na mbingu, Roho wa Bwana yuko ndani yao. Watu hawa, hata mtu mmoja tu katika watu 100 upate watu wawili, mtu mmoja anaweza kukushauri jambo na hatima yako ikabadilika. Kwa hiyo rafiki yangu, chagua kumbeba. Kuna watu kubali kujitenga nao ili Mungu aingie kwenye maisha yako. Wewe dada hujaolewa, ili uweze kuolewa, kuna mtu kubali kumwacha, kwa sababu kuna muoaji na kuna mchezeaji. Hao ni watu wawili tofauti. Kuna muoaji na mchezeaji. Unataka ndoa na upo na mchezeaji, sio muoaji. Kwa hiyo ili upate muoaji, achana na mchezeaji. Kwa hiyo kuna watu kubali ujitenge nao. Mungu anamtenga Ibrahimu na familia yake ili aende akambariki. Yusufu anatengwa na familia yake, anakwenda kubarikiwa kwenye nchi ya ugeni. Kwa kuna watu lazima ujitenge nao. Yakobo anajitenga na familia yake, anakwenda mahali kwingine, anakwenda kubarikiwa. Kwa kuna watu kubali unapotaka kwenda na ufike unapotaka kufika. Rafiki, ndugu unanisikia, maneno haya yabebe kwenye moyo wako, yatakusaidia. Chagua watu wa kuambatana nao, chagua watu wa kwenda nao, chagua watu ambao watakaotembea na wewe wakufikishe kwenye hatima ya maisha yako. Na kuna watu kubali kuwafuta. Kuanzia sasa, anza kuangalia list ya marafiki ulionao, anze kuwapunguza. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Nimalizie kwa kuomba, rafiki unanisikia na ndugu unanisikia, ili Mungu abadilishe maisha yako, si maombi tu, na pia kuna mambo amua. Yaani kuna vitu si maombi, sio kutoa sadaka. Amua, this is my life. Amua mwenyewe kwamba wewe hufai kuwa rafiki yangu kuanzia leo basi. Hivyo, yani kuna watu fanya maamuzi, kubali kuachana nao. Yani kubali kwamba leo is over, mwisho, mwisho, yani kuanzia leo mimi na wewe mwisho. Yani kuna watu usipowaacha hautamuona Mungu. Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu anasema alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Yaani alipokufa mfalme Uzia nami nikamuona Bwana. Kwa hiyo ina maana kuna watu usipowaachilia hautamuona Mungu kwenye maisha yako. Yaani kuna watu waondoe. Yaani waondoe ili umuone Mungu, waondoe kwenye maisha yako. Amen. Baba anasema ni asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye amesikia hali hii akafanye uamuzi ulio mgumu. Kuna watu kwenye maisha yake akubali kuwaondoa, kuna watu kwenye maisha yake akubali kuwapunguza, ili akutane na wewe na ili azipate baraka zako. E Yesu, mpe akili, mpe ufahamu, mpe uwezo wa kunua zilizo mbivu na mbichi zikae mahali pake, mbivu zikae mahali pake. Hekima hiyo, uwezo huo, hekima hiyo ikupate kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hekima kutoka kwa Bwana, kama vile mtumishi wa Mungu Solomon alipomwomba Bwana hekima, naye Bwana akampa zaidi. Pokea hekima kutoka mbinguni ya kuwachanganua na kuwachambua kwa mafungu kwa mafungu, na uwapate watu walio sahihi wa kukupeleka kwenye kesho yako. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Darasa nalokuja tutajifunza mambo ya kiroho zaidi na utasaidika kwa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe. Amen. Enduru sarari boshaya dagaboza yari Shando koposara teperi andoro boshabarabaka parabaseti Roko sayanda baraboshara rirere Reko sayanda kamana mandoro bosaya da barodo bozaya dagade Eriandoro boshayanda rabasokoto Periandoro.